So contract yangu ikibaki 6 months, ndio president aliniita. Kaenda nikakaa naye, nikakula vizuri by the way kwake. Unajua mimi nilikuwa naenda kwake. By the way mimi nilikuwa naendesha tu gari yake hiyo kubwa.
Okay.
Alikuwa amechukua kama mtoi wake.
Okay.
So in one way pia alikuwa na take advantage.
Mambo vipi aisee, inakuwaje? Kama kawa ni Tiki Taka Show, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali, wale wanafanya vizuri saa hii, wale walifanya vizuri jana, na wale wanajituma vizuri kwamba kesho wakuwe mahali, au sio? Mimi naitwa Mike Mzeia, director wangu anaitwa Jemo na Cedric, na leo nimechill na mtu wa nguvu, so sijui nimuite presida, sijui nimuite legend, sijui nimuite, lakini atajiintroduce after piga naye story, utamuelewa zaidi. My guy.
Naitwa Situma James. Nimekuwa mchezaji. Saa hii niliwacha. Saa hii ni President Kenya Football Welfare Association President. Also I'm the director of Inspire Soccer Academy. Na pia I'm CAF C certified coach na coach team, Na coach team ya Division 2.
Wewe ni coach? Hello.
Inacheza FKF League. Yes.
Hii jana ulianzia wapi?
Ni refu, tumeanzia ushago. Unajua sisi ni wa kukam.
Oh, umegrow Ocha.
Si ni wa kukam.
Okay.
Si ni watu tumepotea hii town sana mara kadhaa.
Wazee wamestia magoro sana. Magoro zilikuchanganya.
Zote ni mrefu, lakini at the end of the day tulikuja tukazoea tukakuwa wenyeji. So nimelelewa pale Bungoma. Place inaitwa Ndivisi. Na huko ndio nimesoma primary. Na pia high school nimesoma tu huko Bungoma. Shule inaitwa Sirakaru.
Okay. Oh, Sira naijua.
Julikana ball pia amepiga piga kiasi kiasi.
Imepiga piga sana.
So hapo ndio pia nikiwa high school form 2. Unajua shule nilikuwa nacheza ilikuwa ni shule unajua napenda ball. So tulikuwa tunapiga ma friendly na clubs kama Nzoia Sugar, Mumias Sugar.
Okay.
So kuna time pia tukicheza na Nzoia Sugar by then, Odengo Evans Kadenge alikuwa coach, so akanispot na ilikuja kama pia tulikuwa tumecheza na Mumias Sugar tukiwa na Majid by that time.
Okay.
So wote walikuwa wanataka ni at least ni join team, but by that time nilikuwa naenda form 3.
Okay. Okay.
So nikachoose kwenda Nzoia Sugar cause pia unajua ni kama dem, unajua Odengo aliniambia pia amesign mavijana, so nikafeel nitafit in rahisi, na of course alikuwa amesign mavijana kutoka Through Game, Kakamega High School, Kitale Day.
Oh, yeah.
So kulikuwa na hiyo blend, tulikuwa kama around 12 students.
Okay. Okay.
So ikakuwa ni easy kuingia kwa team. So nikaanza kuwachezea nikiwa high school.
Okay. Oh, kwa hivyo Nzoia hapo kwa NSL ama ilikuwa iko Premier?
Ilikuwa Premier League, yeah.
Oh, ilikuwa kwenye Premier League.
Yeah, ilikuwa Premier League.
Oh, nice, nice, nice.
Yeah, so nilikuwa natoka shule kama games. By then unajua ma games siku hizi unajua vijana unajua wanacheza rahisi tu.
Yeah, kweli.
Kitambo ilikuwa mnacheza Saturday na Sunday.
Game mbili, kwa weekend.
Mbili. So tukitoka huko tumekuja Nairobi unapata mnacheza na KCB, kuna Tusker hivyo ama na Gor. Alafu sasa unajua nikirudi shule kama ni Monday, by Tuesday niko narudi class tena kidogo.
Oh, so 203 ukasign.
Nilikuwa nisha sign already. Okay, ni vile tu singepata salary cause nilikuwa ready kwa team, cause nilikuwa registered.
Oh. Okay, okay.
Nilikuwa nacheza, lazima ukuwe registered ndio ucheze.
Oh.
So after high school kwanza ndio maybe nikaiwa kwa payroll, but unfortunately nikimaliza tu high school 203, then team pia ikavunjwa.
Okay, okay.
Ikavunjwa ikakuwa kila mtu abebe virago aishie. But fortunately tulikuwa na Kadenge. So what Kadenge did, because alikuwa amesign a couple of players kutoka high school na ni wadogo, so akatutafutia teams. Ikakuwa wawili waenda hapa hapa, nikajipata niko World Hope, currently City Stars.
City Stars, yeah.
By the way tulikuwa na coach Matano. So ndio nikaanza
Kwa hivyo umetoka matano far.
Matano tulikuwa naye huko.
Umetoka naye far basi.
In fact akikuja Sofapaka, ushaona mchezaji akisign coach.
Ah, wewe sign.
Ndio nilisign Matano cause wakati tukiwa World Hope, that was 206, tulikuwa tunachezea Sofapaka walikuwa NSL. So tulikuwa by then ilikuwa unaweza ruhusiwa uchezee kama ni cup, unaweza chezea another team.
Okay.
So tona tulikuwa tunacheza hiyo Go TV, tunatoka wale tulikuwa wachezaji kama 5 tunachezea Sofapaka, Basweti, Ken Odhiambo mwenye ako Bandari coach sahi.
Oh, Tona.
So tulikuwa tunachezea Sofapaka. Kwa sababu by then Marupurupu tunapewa kwa hiyo timu tukishashinda shinda magame ilikuwa mzuri kushinda World Hope.
Okay.
So vile season iliisha, mimi nikaepa nikarudi chini, nakatoka juu nikarudi chini kidogo.
Mkakimbia Jabuya. Mkatoka, oh, hapo City Stars World Cup ilikuwa na Jabuya bado?
Ilikuwa Premier League, so nikarudi NSL.
Ehe.
Tukapiga huo mwaka, Bandari wakatushinda na point moja.
Okay.
Ilikuwa so disappointing sana hiyo season because tulikuwa tumelead all the way kutoka first leg mpaka game ya mwisho.
Okay.
So tulikuwa tunaongoza na 2 points.
Okay.
Tumebakisha game moja ambapo hata tukidraw ilikuwa okay, in fact tulikuwa tunataka tu win. Na Bandari walikuwa wameenda kucheza Limuru, walikuwa pia waka away. So kitu funny, tulilose hiyo game the last game. Na hiyo team ilitufunga first leg tuliwafunga 9-0.
Timu gani hiyo?
Ilikuwa Kenyatta National Hospital.
Oh, KNH.
Na the funny thing, pia walikuwa less. Tukianza game walipigwa red kama dakika 15. But wakuja wakapata bao na hiyo red tu tulitafuta bao. Game ikiisha, Bandari wameshinda Limuru 1-0, wakaturuka na point moja.
Okay. Oh.
Na mwambie tulitembea mpaka town. Ushaona disappointments pia.
Mlikuwa mnachezea wapi hiyo game?
Tulicheza huko Kenyatta pale OC, hapo OC.
Oh, Nyato hapo hivyo si.
So but then the following year tukakam kwa drawing board. So hiyo mwaka ikiisha, Kalewa akaniuliza bana, tunaweza pata wapi kocha wa kutupandisha Premier League?
Okay.
Nikamwambia leta Matano hapa. Wewe mwana pesa atakuja.
Oh. Ehe.
Na hivyo ndio Matano alikuja Sofapaka, akakuja.
Ukamtoa City Stars. Ehe. Ah, nice.
Tukapiga, nakumbuka pia tulishindwa tu game moja hiyo season. Tulishinda game zote. Tulilose tu one game, tulilose against Green Berets. By then hii ya hapa,
Hapa hapa.
hii ya Kamiti tulilose hapo. But first leg tulikuwa tumewafunga 6. Second leg watupiga watu 1.
Aggregate ilikuwa iko juu mbaya.
Yeah, ilikuwa ina, but anyway, life tukapanda Premier League. Na hivyo ndio tuliingia Premier League.
Premier League pia mkaingia na kishindo mbaya.
Yeah, tuliingia, in fact tulikuwa kitu naweza sema ili work for us, we had a very hard working squad and a very united squad.
Okay.
Talent wise, tulikuwa na wachezaji kama wawili wenye sema wana talent.
Okay.
Lakini hao wengine tulikuwa ni bidii.
Oh, mko na bidii ya
Bidii. Unajua talent ni watu wale mtu akiwa na ball, lakini sio wengine ilikuwa bana kama ni kuamua twende twende tunatembea. So watu walikuwa wanaona maybe it's our first year in the Premier League, maybe we can't make that impact. But sisi kwa camp, tulikuwa tunasema tukienda, unajua sasa kitu ilitusaidia pia, tulikuwa tunasema watu wanaona tumetoka NSL.
Ehe.
Unaona? So wanakuja kisijua, wanakuja na hizo status za Premier League.
Ehe.
But sisi tunajitambua, nasema sawa, wacha sisi tupige.
Ehe.
Tulikuwa tukikupiga bao moja.
Ehe.
Komboa ufe.
Kwa maufe.
Mbaya. Because hiyo season nadhani tulilose only 3 games.
Ehe.
Tulilose against Chemelil Sugar at Kasarani. Then we lost against Bandari, by then KPA, if I'm not wrong, 1-0 in Mombasa.
Ehe.
And then tulilose game gani? Tulilose game I think na Western Stima. Game tatu peke yake.
Ligi mkabeba.
Tulikuwa tulibeba.
CAF direct.
In fact tulibebea Nakuru huko.
Eh.
Na in fact tulibeba kama imebaki 3 games to go. Na by that time Mathare ndio walikuwa nyuma yetu sana, wanatu nini.
Eh.
So tukachukua ligi hivyo kimchezo tu.
Kachukua. Mazee NSL beba.
Yeah.
Lakini nasikia pia hiyo time pesa ilikuwa inamwaga kaa njugu.
Siwezi sema kulikuwa na mwaga kama njugu, but kitu ilifanyika pia, unajua okay, pesa ni motivation by the way for the players.
True.
Na allowance ilikuwa poa because by then tulikuwa tunalipwa per game tukishinda ni 5,000 I think.
Okay.
But sasa tukiwin, but ilikuwa inategemea.
Mkiwin. Ehe.
But sasa uzuri salary ilikuwa inachelewa, but pesa nayo allowance tukishinda inatoka hapo hapo. So unajua sasa ukitoka kwa nyumba unajua una kakitu.
Okay. Oh, eh. Ehe.
Ai, bao imeingia utakufa hiyo grau ukijua 5,000 unarudi nayo home. But kitu tusaidia pia, President alikuwa na choose games. Unapata game ikiwa kama ni ngumu ulinzi anaweka mpaka hata 10K. Unaona? Naenda kucheza na Mathare anasema hii game nimestake 20K kila mtu.
Oh. Ah.
Ai. Nakwambia ile ground mtu apiti bana.
Mtakufia kwa kiwanja.
Unaenda wapi?
Ah, eh. Alafu career yako unajua nini yako, mimi I thought you are a midfielder. Ukianza nikiangalia story yako ulikuwa mid up, ulijipataje full back?
Kwanza mimi sikuwa midfielder, nilikuwa striker bana.
Ehe. Ulikuwa striker?
Ai, namba 7 matata sana. Sikudanganya. Yeah, nilikuwa striker, nilikuwa winger na Na nakumbuka nikijoin high school, by the way, nikiwa na mwenye alinichukua, my late, akiwa late principal Mkui, alinichukua kama winger.
Okay.
By that time nilikuwa nimefanya, in fact nikifanya tu class 8 paper ya mwisho, nilikuwa na katimu kamtaa pia kalikuwa kazuri.
Okay.
So Serikali walikuwa wanakuja kucheza pia nao friendly cause walikuwa na team poa. Nilikuwa nawapatia competition.
Aha.
So siku walikuja friendly, ikakuwa pia ndio namaliza KCPE. Hata sikurudi home, timu walifika kabla paper ya mwisho ishe, washafika.
Eh.
Mimi nilitoka tu kama nimeingia na short ya primary kwa uwanja.
Ah.
Nikatandika game hapo kuisha bana. Prince akakuja akasema, "You are a good player.
Aha.
Naweza taka sana ujoin shule yangu." So uzuri mani daddy alikuwa hapo nini. Mimi si nikawaita tu akaongea. Akamwambia kijana kuja atapata scholarship asome nini.
Oh.
Na hivyo ndio mimi nilijoin high school. So nikienda amenichukua kama number 7.
Kabisa. Aha.
But tukaenda hiyo December tu after nimemaliza KCPE, nilienda shule kwa alikuwa anatengeneza timu ya following year.
Aha.
So tukaendanga friendlies huko Lodwar nini.
Aha.
Nacheza kama number 7. So tukicheza game ya tatu huko ikakuwa unajua pia kutembea, unajua ni mbali. Madefenders wetu sijui mmoja sijui tumbo, mwingine sijui nini.
Aha.
Ah, mimi Prince akaniambia unaweza cheza hapo? Nikasema eh.
Eh.
Nikaanza kucheza nyuma. Unaona? So nikacheza nyuma kidogo form 1, form 2.
Okay.
Nikiingia nikitaka kwenda form 3 akanirudisha number 10. Nilikuwa napiga mabao vibaya sana.
Oh.
Hata sasa nikicheza na Nzoia Sugar wakinichukua, nilikuwa nacheza number 10.
Okay.
Nzoia Sugar my first season nikiwa high school, that form 3, nilikuwa nacheza number 7.
Aha.
7 11 7 11.
Uh-huh.
Nikikuja hata World Hope, hii City Stars, nilikuja kama winger.
Uh-huh.
So Matano naye pia akanirudisha nyuma.
Okay.
Nakumbuka tulikuwa tunaenda kucheza na Ulinzi.
Oh.
So stoppers wake wote hawako nini, so hana option kabisa. Nikamwambia mwalimu, nikamwambia coach, mimi hapa nyuma pia naweza cheza. Na hiyo siku vile nilicheza, sikuwahi ona tena mbele.
Oh. Aha.
Na hivyo ndio nilirudi.
Okay, hapo ndo ukastika hapo.
So akaanza kunichezesha hapo pia na midfield, holding midfielder.
Okay. Ehe.
So ikakuwa ndio naona hata tukicheza World Hope, nikakuja NSL, Sofapaka, still akakuwa ananichezesha number 6. Sasa akanitoa kwa defense akaniweka hapo number 6.
Aha.
Tukiingia Premier League, Sofapaka first year tukichukua nilikuwa nacheza number 6.
Aha. Eh, yeah.
So ikakuwa tu hivyo, sasa ikakuwa nyuma katikati. But mimi nilikuwa mtu wa mbele bana.
Okay. Lakini nyuma ikakuja ikastick sana kwa sababu mtu akitaja James Situma, yani mtu hata watu wengi watasema ule ni former Kenya defender.
Kama defender. Defender kabisa.
Eh,
Yeah, of course nime try, but mimi naweza kuambia ni vile tu I don't know how to regret, but maybe ningeendelea kucheza mbele, maybe ningechezea one of the biggest teams in the world.
Sure.
Cause nilikuwa mbele mzuri kushinda nyuma. Hivyo tu vile watu wanajua mimi ni mzuri nyuma, nilikuwa mzuri nyuma, but mbele nilikuwa poa sana kushinda nyuma.
Ah. Oh. So haukuwa ifika time uambie ma5 ni aje? Baba, mi naona hapa siko poa, nijaribu hapa.
You just suggest, but again unajua ndiye ana make decision. So yeye anaona maybe yeye kivyake anaona hapa ndio na fit.
Yeah.
Unajua sasa wewe unapangwa. Huwezi mpanga. So but pia ilinisaidia kwa sababu club level na national team, I think sikuwa nakosa cause naweza cheza couple of numbers.
Yeah, sure. Uh-huh. Yeah.
Nacheza defense line yote, nacheza holding midfielder, so ilikuwa inanipatia pia advantage over other players.
Yeah. Yeah.
So unapata siwezi kosa kwa team cause coach anaweza kutumia kama left back, right back, central defense.
Yeah. Oh, yeah. Ehe, yeah.
Kwa goli tu ndio siku ingia.
Hauko uko fiti.
Lakini pia nikiingia upige ikuje, ikinilenga mimi ndatumia tu mguu.
Utadili nayo.
Ndarudisha ama ni control.
Nice, nice. Kuna kitu fulani ambao sijui wewe umekuwa Sofapaka na feel Eli ali revolutionize Kenyan football. At least aliweka mahali wa footballers wa Kenya wanaweza lipwa poa. Is it true according to you?
Yeah, hiyo nayo haina siri. Cause nakumbuka that was 2009, wakati tuliingia Premier League. Of course alileta few players kutoka nje kidogo, akaanza kuweka pesa mzuri kulipa. Nakumbuka pale Sofa mchezaji wa chini nadhani by that time alikuwa anapata around maybe 40k, 50k by that time 209.
The lowest 209 hiyo
Yeah, the lowest, yeah, that was 209. So ikakuwa pia akitaka mchezaji akuja kwa team, unapata anapea team kitu kidogo, unajua zile za so introduction ikaanzanga, by the way ikaanzanga hivyo, na naweza sema kwamba alisaidia sana, aliweza ku revolutionize ball ya Kenya cause initiative yake ndio nadhani alianzia hapo.
Yeah, signing fee, manini manini, yeah. Yeah.
Na unakumbuka pia ndio watu waanze kucompete na Sofapaka, ilikuwa you have to buy players.
If you need the best players, you need to part with money.
Yeah, sure.
So kivyangu mi mpaka wa leo nasema ngalileta change sana. I think tungeipick from there, sasa tungekuwa tuko far sana.
Kwa vizuri zaidi, si ndio? Oya, hawezi toka huko mbali umetravel hivyo vyote alafu ufike katikati alafu ufail. Haiwezekani. Hebu fanya hivi, subscribe kwa hii show. Subscribe. Kidogo kwa kuja ukatoka. Huyo Tirani.
Hey, na hiyo story umetoa.
Ehe.
Umetoa wapi bana?
Usijali.
Yeah, nilitoka kidogo nikaenda huko.
Ehe.
Ilikuwa poa, ilikuwa team poa, president alikuwa mzuri pia, mtu alikuwa ananipenda, unalala bure, unakula bure, we pewa gari hapo.
Aha.
But nilikaa huko 6 months by the way. But kitu ilifanya nikarudi, hiyo team, unajua ni team ya 50% inaoniwa na gava.
Yeah. Okay.
50% watu wenye wako gava, then 50 ni fans.
Okay. Okay.
So na ilikuwa na watu wana run structures, like kulikuwa na president mwenye ana run hiyo team.
Okay. Aha.
So unfortunately, unajua tu mambo ya siasa, president ikakuwa hayuko kwa ruling party yenye inaongoza nchi, alikuwa opposition.
Aha. Okay. Oh. Ehe, ehe.
So na since 50% iko kwa watu wako gava, wakasema okay, we hii team nayo tutachukua, cause yeye ana shares mingi hapa, ni yeye alikuwa na nini, akasema.
Okay.
So alikuja tu akaita players, tulikuwa na players wazuri wale wanacheza national team nini, akasema hii team najua at the end of the season itaenda, so sioni kama ndaendelea kutoa do zangu.
Aha. Ehe.
So akapea wachezaji, akasema kama unataka kujoin any team you move.
Okay.
Sasa kama unajua wenye inji wenye wako hapo na unaona make move, wote hapo kweli, marafiki zako pia.
Kweli.
But ilikuwa team poa, kulipa ilikuwa sawa,
Nasikia Marcel ilikuwa vizuri sana.
facilities za kunini za kutrain zilikuwa sawa.
Ehe.
So hiyo ndio ilikuwa tu politically ndio ilifanya, but hakukuwa ati kulikuwa na issue.
Okay. But uli win win vitu huko.
Yeah, nilicheza, in fact tulishinda, ilikuwa Super Cup yenye tuseme kama mtu ameshinda domestic cup na ligi.
Ehe.
Tulishinda 2-1 na pia I think ilikuwa ikanipatia pia nini first chance ya kucheza Europa League.
Yeah. Hiyo Europa ndio nilikuwa nataka uongelee Europa League because hao ndio walikupea chance.
Yeah, nikacheza Europa League.
Yeah.
So
Experience ilikuwaje?
ilikuwa poa, professionalism ndio nasema, unajua maybe siku moja pia sitafika hapo, kwa ukiangalia mchezaji umeenda, okay, nilikuwa na option wakati nilienda, mwenye team president ana 5 star hotel inaitwa Gold Hotel.
Okay. Aha. Okay.
So ina kila kitu hapo, ndio first niliwekwa. Second wakanipa option, kulikuwa na apartment like ilikuwa like unajua mtu atoke uchukue. Nilikuwa niingie after kama 3 weeks, but nika opt kustay kwa hotel kwa sababu kwa apartment unajua inabidi ujipikie,
Okay. Uh-huh. Oh yeah.
lakini huku unajua mimi nakula tu, nikitoka tizi nikiwacha vitu chafu hapo nikikuja zimeoshwa everything.
Eh. Eh.
So mimi nimekuja kucheza ball, so nilikuwa home kabisa.
Uh-huh. Okay. Okay.
So kienda games, everything, coach, facilities, training ground ziko mbili, kuna ya turf na nyasi.
Uh-huh. Okay. Uh-huh.
Mkitaka kama hiyo wiki mnaenda kucheza kwa turf away, mna train kwa turf, but ni same place.
Uh-huh. Okay.
Kama ni nyasi mna train kwa nyasi.
Okay.
Dressing room iko, kuna gym, kila kitu hapo.
Uh-huh.
So ilikuwa poa.
Professionalism ilikuwa iko juu.
Uko na umepewa gari.
Aha.
So within one week nilikuwa nishajua pia my area, so najiendesha tu.
Okay. Mental ulikuwa umetulia kufanya kazi.
Nilikuwa nimetulia, ile fuel ikirudi chini hata sijibai.
Eh.
Mimi si nikwambia tu nini imerudi, wananiwekea wana fuel. Yani everything it was fine.
Professional kabisa.
It was fine.
Kenya taifika hapo kweli?
We can. It's just tukuwe na watu wenye wana think kudevelop ball ama wana think football ni business, but si individual, ni group.
Okay. Okay.
'Cause ni kitu kubwa.
Community, eh. Okay.
Football ni kitu kubwa yenye tuko na how many counties? So many counties hapa.
Yeah, sure.
Na hizo counties zina players wangapi, zina teams ngapi, na zinaweza jirani. So nasema kitu tunaweza fanya tu ndio kunaweza kuwa lazima kuwe na head, but let's empower people.
Sure.
Na kupatia shughuli, wewe fanya, kuwa innovative, kuwa creative, jigrow.
Endelee.
But nikitaka kuchukua everything mpaka yenye iko kwa vumbi huko, then it's a problem. Then hao watu watafikaje huko juu?
Sure.
So we can, but tunataka Of course kuna politics, but kuna bad politics na kuna good politics.
Yeah. Good politics, sure.
Politics lazima tupige tu politics zile zinakuwa more focused on development, on growth. Zile tuna disagree na wewe, but at the end of the day naangalia, by the way, ulikuwa na mean kitu ama hapana? Tunakuja, tuna agree, tunasonga. Lazima tu mtu mmoja give way na lazima tusonge.
Okay.
So hiyo ni lazima tuilete, but si unajua problem football yetu tumedraw sana lines zile siwezi fanya na huyu kazi, huyu akisema kitu ni mbaya, huyu ni no.
Yeah. Okay.
In fact umesema mtu akiku criticize, in fact lazima pick positive, because anaweza kuwa amesema vitu 10 na vitu mbili maybe ni right. So pick hizo unaona ni right, unarekebisha, unasonga mbele. But na believe we can, because we have the resources, man. Gava iko hapo, nataka tu ile the relationship between the associations na governments. Na siku hizi baka kuna county governments. We tengeneza rapport yako na county government.
Manze.
Una kama sasa ukiangalia hata hii Kenya yetu kuna zile county government zina viwanja, zingine hakuna, but wote wanakuwa allocated na hizo.
Kweli.
So inakuja down to individuals, ako willing, hayuko willing, so inakuwa ni hivyo.
Yeah. So after Tirani ukarudi Sofa.
Nikarudi home tena, nikapiga piga ngoma, then hapo nikatoka hapo nikaenda Tusker FC 2014.
Yeah, ukakaka Sofa. FC, FC, FC. But hiyo time unatoka Sofa vitu zilikuwa zimeanza ku change change kidogo, maslahi ilikuwa imeanza kurudi chini kidogo.
Yeah, okay, si ilikuwa bado ni hakuongeelewa sana, of course. Unajua Preza pia uzuri yake ilikuwa hawezi kuja ukiwa na problem akose kusaidia, but nilikaa hivi nikaangalia, hapana, I need a new challenge, because unajua pia age ilikuwa inasonga, family iko, so ilikuwa ni kazi, haikuwa rahisi kutoka, by the way, ilikuwa ni hesabu, because wakati nirudi nilisign another 2 years.
Inakaa, yeah, nini nini.
That was 2012 na 2013.
Yeah.
So contract yangu ikibaki 6 months, ndio president aliniita, kaenda nikakaa naye, nikakula vizuri by the way kwake. Unajua mimi nilikuwa naenda kwake by the way, mimi nilikuwa naendesha tu gari yake hiyo kubwa.
Okay.
Alikuwa amechukua kama mtoi wake.
Okay.
So in one way pia alikuwa na take advantage, so zile za "you are my son", nini nini, vitu kama hizo.
Okay.
Unapata players wengine wakitoka nje, unapata ndio wanaweza kitisha pesa wanapewa, lakini anaangalia, wewe ni mtoi wangu tu, uko tu hapa na mimi.
Okay.
So akaniambia niongeze contract. Kwanza nilienda nikakula, ushakula chakula ya Kikongolizo kwake nyumbani, chakula safi sana. So akimaliza, mimi sikujua agenda ilikuwa ni gani. Sasa akaniambia kuna contract hapa nitakuongeze another 2 years. Ai. Unajua kwanza umeshiba, na by that
Kuna story fulani hainibambangi, lakini wanasemanga ukitaka kuconvince Mluya, make sure ameshiba kwanza, hamtasumbuana.
mpe chakula. Ah, alikuwa ameniwahi. Ah, kweli alikuwa ameniwahi. 'Cause by that time nilikuwa namdai pia salary ilikuwa inaenda karibu nusu mita. Basi akaniambia hana do. Akaniambia niongeze 2 years, but hapo kwa nyumba ako na 200K anipe. So akili yangu ikatembea haraka, nikasema, "Hey, ndio nataka do.
Kuna ka 200 hapa.
Na pia nimeshiba." Na tena but sasa kitu kaniambia nikichukua hii 200, ingine ikikuja after one year nitafanyaje?
Ehe.
So jua kitu unajua tumekaa hivi, unajua simjibu, hiyo ni vitu zina run kwa mind yangu.
Kweli kweli.
So challenge ikakuwa ni kitu kaniambia hapana. Hii contract usisign ingine. 'Cause mimi mind yangu ilikuwa ishaniambia ikiisha una. Unajua huyu jamaa shaniwahi ni kama alikuwa amesikia. So hey, juu timu zinanitaka, of course.
Anasikia si obvious, anasikia fununu.
Ai, kasema sasa namconvince aje ndio nisign hii kitu. Hiyo ndio ilikuwa sana another challenge. Na tunapiga story, ameweka kwa meza hapo.
Okay. Na do iko pia hapo.
Do iko cash.
Ehe.
Ni dollars bana.
Eh.
So kitu kanikuja hapa, nikamwambia kidogo, nikamwambia hapana president. Mimi kijana wako hakuna mahali naweza enda. Cause kitu kwanza aliniambia hii nyumba naye siwezi toka bila do. Cause already ashaziweka. Kivyo vyote vile lazima nitoke na do.
Eh.
So nikamwambia, "Ai, president, mimi hii timu ni yangu, siwezi toka.
Ehe.
Nimebaki 6 months, mbona niongeze 2 years na ijaisha? Wache ishe tena tuanze fresh.
Okay.
Iishe tena tuanze tu fresh tena miaka 2.
Eh.
Kwa sababu kusema ni sign miaka 2, unajua sitakuwa 2 half, itakuwa tu ni 2 na hii 6, utakuwa unanilipa bure.
Mm. Eh.
Akaingia box akasema, "Ah, yeah, ina make sense."
Ehe.
Akaniambia sawa, haina shida.
Ehe.
Wacha hii iishe ndio tutasign.
Ehe. Ehe.
Akaniambia lakini sasa shika hii 50, Ndio nunue chakula nini nini. Nikachukua ka 50 nipiga 50.
Akakupiga kachwani. So unamdai 450.
Mdai 450, mimi nikaishia. Piga ngoma yangu. Na hiyo time unajua nilikuwa naenda timu gani? Tusker. In fact nilikuwa naenda TFC.
Ah.
Nishaongea na Kim naenda Tusker.
Okay.
Nimeongea naye karibu 7 months anajua. Sasa alikuwa by that time hata alikuwa anacoach national team, so ananichezesha national team wapi?
Yeah.
So mimi sina pressure.
Yeah. Eh.
So tulikuwa CECAFA camp hapo Upper Hill ile 2013 tukichukua CECAFA.
Ukiwa na national team nakumbuka.
So Tusker wakatuma Siaka kuja camp, kuja kunileta contract sign. Unajua mimi siambii mpreza, kwa sababu mimi najua contract yangu imeisha. Yeye anangoja nitoke camp niende ni sign new contract.
Okay. Ehe.
But najua nikimwambia sitaenda. So mi Kim akatuma nani?
Okay.
Akatuma Siaka kuja camp. So kufika camp, sio kufika camp, akanipigia ako chini pale kwa restaurant. Nikatoka kwa room, akakuja. So nikishuka hivi kumbe FC pia kuna CEO FC alikuwa amekuja hapo, amekuja camp.
Ehe.
Kuna mchezaji pia walikuwa wanacheza hapo.
Ehe.
Anaitwa Prof, akaniita.
Aha.
Yeah, Jemo come. Nikaenda. Fika hivi akaniambia, tunajua contract yake imeisha bana. So kuja join team yetu.
Aha.
So jamii, so kumbe wamejua naenda Tusker.
Sio unajua.
Hao wamesikia wamejua fununu kwa sababu wamekuja camp. So walikuwa wamekuja tu pia camp mahali tuko.
Okay.
So kumbe walikuwa wanapiga piga story huko. So nikamwambia, unajua mimi simwambii kama naenda kusign contract, nasema kuna mtu nataka kuona hapa kwanza ndio nirudi. Akaniambia tumalize kwanza ndio uende.
Ah.
Si lazima ni make decision.
Signing on fee ilikuwa iko hapo pia.
800.
Sasa wanaleta ngapi?
Tusker walikuwa wananipatia. Kwanza Tusker tulikuwa tumepambana umefika 150.
Eh?
150.
Hiyo ni signing fee.
Yeah.
Signing fee 150,000.
Of course. So unajua Tusker, okay, kulikuwa na pia policy za company. Yani ndio zimewatie pia, like they don't pay signing fee, lakini but salary nayo watakupea kwa sawa. So negotiation ya salary.
Oh.
So what I did pia Tusker tumeongea na coach vile wameninyima signing fee, mimi nilikuwa naona wameninyima. So nika make sure mshahara nayo. But nikaambia tu coach pia, na make sense because ikakuwa nikamwambia sawa.
Okay.
Heri sababu niongeze salary yenye nitakula miaka kadhaa kushinda hii pia, of course naweza taka 500 but itaisha tu pia haraka. Lakini ukinipa maybe hii na ukiongeza pamoja, by the way unaona tena napita hiyo 500 kwa miaka nilikuwa na nime sign up. So ilikuwa na make sense. So jamaa akaniambia bana, ako na pesa hapo kwa gari.
800K na salary.
Mimi kwanza nilikuwa nimeitisha nini? Nikamwambia nipe mita 2.
Oh, ehe.
Akaniambia, tukaletana ikakuwa atakupatia 1.5.
Ehe.
But hapa cash tuko na 800.
Ehe. Sai sai.
Sai. Si mimi nikasign. Unajua sijafika huko. Sija huyu
Kumbe ifanyikangi majuu peke yake, inafanyika mpaka huku.
na unajua huyu ameningoja.
Na contract
Si pia ameningoja na contract. Wameningoja for the last 7 months. Mimi nikasign.
800 ukachukua kwanza tap
Nikarudi kwa room, nikaweka do.
ukasunda. Ehe.
Nikakuja. Sikamalizana.
Aha.
Nikarudi. So nikirudi nikashangaa huyu nitamwambia nini CEO Obinna.
Na sasa nikuulize, hapo kwa FC mmeshasikizana mpaka salary itakuwa hivi na hivi, umesign kila kitu?
Yeah, of course. So walikuwa bado wanasponsiwa na by then kulikuwa na Mumias Sugar bado ilikuwa inawapiga sponsors.
Ehe, nakumbuka.
Kila kitu kwa mimi nisha sign contract.
Ehe.
Sign pesa niko nazo, mshahara ya mshahara tumesign, allowance hiyo kwa nini kwa contract. Kila kitu.
Kila kitu iko fiti.
Iko fit. Mpaka nani ananiambia tu utapewa program.
Ehe.
Ukitoka national team utaambiwa mahali team itakuwa kama itakuwa mara wewe unapenda kukamia sana huko. Tutawaambia uko wapi. Tuko wapi?
Ehe.
Nikasema sawa. So what I did, Obinna ameningoja. Kwanza simu zinalia, mimi niko kwa gari huko ba.
Ehe.
Ukuja nataka sijui kwenda.
Ehe.
Sasa mtihani nini ndamwambia nini?
Ehe.
Sasa kitu nilifanya nikachukua simu. Nikapigia Kim kwanza. Nikasema kabla nione wewe acha niambie coach. Niambia coach, nimekuwa hapa camp. But watu FC pia walikuwa wananifuata. Nikamwambia sasa walikuwa wananifuata pia sana. Sikuambia hata tumepatana tu hapa. Nikamwambia pia wamekuwa tu wakinichase. But pia wamekuja camp. Na wako na ido. Na timu mimi nilikuwa nachezea pia ijakuwa ikinilipa. So mimi naona nichukue hizi do pia nipange nazo maisha yangu kidogo. Season moja tu ikiisha mimi ndakam.
Okay.
Akaniambia hiyo haina shida kama umeniambia ni vizuri umese.
Oh. Oh.
Akaniambia tu acha niambie CEO basi. Sasa ndiye akanisaidia.
Kimanzi.
Akaambia CEO. Mimi hata sikuenda kwa CEO.
Ehe.
Basi mimi nikarudi kwa dressing room, kwa room nikatulia.
Ah, ehe. Ehe.
Nikaenda FC nikapiga one season. Sasa alikuwa Tusker, senior nilisign tena after one year tena nikakuja tu Tusker.
Ukarudi.
Akaniambia come.
Na nikaendelea kupiga ngoma. Mazee inafika kilife, kuna moments, kuna vitu mbili hapa eh. Kama mimi Tusker ndio hawa wameniwekea kakitu, FC wakakuja wakaongeza kakitu, kakakuwa mchuzi ni mzuri. Unakaa hivi unaangalia uende wapi, unaangalia hapana. Kimaisha mzee, mi nataka pesa. Unaenda unachukua pesa FC, unapiga ngoma yako, season inaisha, alafu unarudi Breweries, unaendelea kushika chupa. Ingia pale Tikitaka, finya ile kitu.
Ulifeel aje kucheza FC, kuvaa blue and white?
Of course ilikuwa an honor cause ni timu kwanza nimesupport nikiwa primary. By the way, kukiwa na hiyo kikosi ya kina Hassan Seisei, James Kaimba.
Ehe.
Mimi nilikuwa nataja hiyo kikosi yote mpaka kwa class ilikuwa naweza andika kwa board kutoka kwa Matthew Otamax.
Ebu
Kwa kipa mpaka namba 11 kina Philip Ouma.
Ehe.
Wote. So nilikuwa fan FC. So time wakati ilikuja nisema this is the time lazima nichezee hii team.
Walai. Na ukajoin.
Nikapiga.
Kuna kitu kimfano wewe venye umesema wewe umekuwa fan wa FC ever since. Sawa. How was it feeling like kuplay against FC ukiwa Sofa? Ulikuwa una feel unachoma home?
Yeah, inakuja by the way inakuja na pressure, but sasa unaangalia mahali uko, unajua pia kuna kitu inaitwa professionalism eh.
Eh?
Niko huku job.
Okay.
Sawa, napenda lakini niko huku job, hii ndio inalisha family.
Eh. Okay.
Utafanyaje? I give it it's naipenda the best kwa sababu pia ufai kulegeza tu. Pia nikienda AFC maybe wa feel wakiona naenda kucheza Sofapaka wataona tu maybe nitalegeza. So mimi I always give my best. Hizi timu zote by the way, AFC, Tusker, Sofa, Mathare, so, mi hakuna siku hata tumepatana timu nimecheza nayo nikalegeza. Mimi nilikuwa nacheza tu na like I play my role yenye nimepewa na coach, na naona imenisaidia sana kwa sababu hata hizo timu zote hakuna timu naweza knock nikose kuingia anytime.
Okay. Yeah. Okay. Oh. Cause top flight Kenya Premier League wacheza timu mob. Uta Mathare.
Nimecheza
Uli retire Homeboys, sio?
no Mathare.
Oh, ulitoka Homeboys ukarudi Mathare.
Hata Homeboys, unajua mimi nilikuwa nafikiri Homeboys ndio ina retire, but sasa challenge ilikuwa moja. Unajua timu iko Western. Na by that time unajua pia nilikuwa hapa job tena. So hiyo kila saa zingine meeting nini, so hivi hivi ikakuwa ni problem.
Okay.
Nikaamua kurudi tu mjini, but ilikuwa ni team by the way. Mimi hapo ndio kwanza nimeretire, ninge retire kwa kama ni chakula ni fresh, kila kitu hapo kwanza.
Watoto. Eh. Home dakika 2 umefika home.
Nilikuwa mimi nikimaliza tizi asubuhi, tulikuwa na training asubuhi, na kuja na oga na kula, naenda kuona madhe, nitakuja kesho yake tena tizi.
Eh, uko karibu sana.
Nilikuwa tu home.
Eh, kabisa kabisa.
Chakula ni fresh, hakuna ti, yani life, mimi naweza kuambia life ilikuwa poa.
Okay.
Environment unaamka like uko home, na huko ndio mimi nimelelewa.
Eh, una enjoy.
So but juu ya job unapata tu simu imeingia, kesho inafaa meeting fulani, so unaangalia pia wale kutravel nafasi hawakupatii.
Yeah.
Hata ukikuja unapata unaweza spend siku 3 huja train, cause ukiniambia kama kesho chini sita travel usiku, nikuja meeting nirudi, sija train tena, nirudi maybe usiku ufike umechoka, unajua umekuwa tu up and down.
Yeah. The train.
So ikakuwa ka challenge kidogo, so nikakaa tu 6 months ndio nikarudi mtaa, na bado nikapiga tu kimu, alikuwa saa Mathare, nikamwambia nikarudi naye tu.
Ah, okay. Oh. Eh, oh, ukarudi mkapatana. Nice. Kuna story ukiwa Sofa umeiguzia kidogo, nimeelewa, nimeikuelewa. Relationship yako na Kalekwa, kuna story kwamba your fellow players walikuwa wanakuchukulia wewe kama snitch kwa sababu kama wajapewa do, walikuwa wanafikiria wewe unapewa do, unajiwakilisha sana juu ulikuwa kapi na au wanahangaika hiyo time ya msukosuko, but umesema pia ulikuwa unapitia the same challenge, but hiyo kitu uliwaisikia?
Unajua maisha ni funny sana.
Ehe.
Of course kulikuwa na hizo rumors, but kama by the way kuna mtu anadai pesa kwa hiyo team ni mimi mpaka wa leo, na nimekuambia like alikuwa anachukulia nini advantage, cause kuna time alikuwa analipa watu by the way.
Ehe. Eh, wewe ni mtu yeah.
Unajua alikuwa anaweza kaa 3 months hajalipa, but ikifika anaweza lipa watu wote, hizo pesa zote analipa at once.
Okay.
So kuna time tu ikakuwa pesa zimetoka, hata mimi mwenyewe sikuwa nimejua, unajua zikitoka zilikuwa wanapiga masimu. So ikipatikana unaweza fika tizi leo unasikia watu walipewa jana, cause maybe simu yake ilikuwa imezima.
Ah,
So unajua ikiingia wanapigia tu watu masimu, wana call.
okay.
By that time hatukuwa tumeimpress. I don't know kama kulikuwa na stories za WhatsApp.
Oh, ehe.
Sidhani kama kulikuwa na kitu kama WhatsApp imekuja lini by the way?
Ehe. Imekuwa flat, imekuja juzi juzi, ijakaa sana.
Ma 209, ma 2010 haikukuwa, si ndio?
Eh, haikuwa.
So ilikuwa tu mtu akutaka unless simu ama message, atume tu message ama apige.
Okay. Okay.
Na mimi nilikuwa na ile character ya nikitoka tizi nikule lazima nilale, na nikilala simu lazima tu nizime.
Aha. Oh, eh. Well, you have enough rest.
Yeah, so mimi si nikakuja kesho yake naona watu wako happy kwa mazoezi na shanga ala.
Kumbe walikula, waliitwa the previous day, wameenda wamechukua pesa yeah.
Okay. Okay.
Hey.
Uh-huh.
Na pia mimi ndio na ati wakajua, kumbe pia unadai. Imagine. So kitu moja mimi nilikuwa nafanya, by the way, hakuna siku nilikuwa, in fact kama kuna anything hata Kalepo alikuwa nayo, nilikuwa namwambia kuja grao.
Okay.
Cause hiyo timu unajua ilikuwa na challenges, but hakuna siku iligoma.
Mhm.
Why?
Mhm.
Ilikuwa anything ako nayo akisema, oh, sijui ni tumane hii, naambia awe mwenyewe kama kuja uongee, cause unajua times ukiambia wachezaji leo kesho, alafu nitume mimi, unajua vile unasema wataona mimi na niko side office.
Okay. Yeah. Eh. Eh. Oh,
But unaangalia at the end of the day ni players ndio naangalia, unaona pia.
uh-huh. Uh-huh. Yeah. Yeah.
So ikakuwa tu hivyo. So but anyway, unajua pia huwezi control kitu mtu ana imagine ama anafikiria.
Eh, true, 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 true.
So anaweza ongea kitu, but with time anakuja na realize.
Mhm. Yeah.
Cause unaona kulikuwa na certain scenario, mshahara ilichelewa almost 3-4 month.
Mhm.
So president akakuanga tu tulikuwa tunataka kwenda Coast, by the way, game.
Mhm.
So ikakuwa ndalipa Monday kabla game ni Saturday, Monday haikulipwa. Tuesday akasema before muende Mombasa Friday, tuko na travel Saturday, game ni Sunday.
Uh-huh.
Ikafika Friday ikakuwa ameenda Uganda.
Uh-huh.
Akasema atajaribu before watu watoka asubuhi. Tunapata na Kenya Cinema basi nachukua watu.
Mhm.
So tukifika hapo ikakuwa sako Uganda, akasema atatoka Uganda kuje Coast ndio. So nakumbuka, sorry to say this, nani, the late Zablon Amanaka, by that time tulikuwa naye kwa team. So akakataa akasema, ai, umetupeleka into sako sana, siingii kwa hii gari.
Okay.
Na alikuwa one of the dependable defenders.
Eh, defender.
Tukaenda tukafungwa, by the way, tulikosa, tulikuwa na defender mwingine.
Oh, alikataa kabisa kabisa kabisa.
Hakuenda.
Ehe.
So mdosi akasikia story alijaa.
Mhm.
Unajua tukirudi Nairobi, mdosi alitoka EG akakuja mpaka Grao.
Mhm.
The funny thing, alisema kwa hii team, na hiyo siku ndio watu walijua.
Mhm.
Alisema kwa hii team kama kuna mtu nadai pesa, wacha nyinyi kunidai vile mnanidai 4 month, Zablon ndio nadai. Mpaka nimemkopesha, like hata pesa zikikuja nafaa nikate zote.
Okay.
Unaona? Yaani yeye mpaka amekopeshwa na team.
Ehe.
Yaani team inamdai, lakini sisi tunadai.
Ehe. Ehe. Ni madai team. Okay.
Akasema mpaka akapeana mfano, akasema kwanza Jemo hapa huyu kwanza ningekuwa kwa hii timu anakaa vizuri sana, lakini nadhani hata nyinyi mnadai 3 months, yeye nadhani anadai 4 5 months hapo.
Okay. Ehe.
Unaona?
Eh.
Because si kuwa na mtu ati ile zile za ni no. Because unajua nikisema niende mimi nipewe na tunacheza kama team, then utashinda peke yako.
Mm.
Na that's why tulikuwa tunashinda as a team na hizo challenge, because you fight for the wakati mimi nasikia niko na njaa, lazima wewe una njaa.
Hawezi shinda peke yako. Mhm. Oh yeah. Yeah. Yeah.
Si ati mimi nikisikia njaa wewe na tunalipwa same place. Hujapata sijapata.
Uh,
So anything ina come up. Hata nakumbuka tu hiyo mwaka, by the way, kuna time watu walikuwa wanapanga pia kugoma.
uh-huh. Uh-huh.
So president alikuwa amesema analeta pesa Thursday, nini Friday, tunaenda Ulinzi Saturday Nakuru.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
So usiku Thursday akanipigia simu.
Wakiwa furaha. Uh-huh.
Na but tukimaliza tizi Thursday, wachezaji wakasema tutakuja tizi lakini hatu train mpaka walete do.
Okay.
So mimi ameniambia, mimi ndio kuniambia mimi na pia nilikuwa tu honest kwake.
Mhm.
So usiku akanipigia simu kitu kama saa 6 akaniambia, hapa kuna shida.
Mhm.
Nini? Akaniambia sijapata do. Itakuwaje?
Mhm.
Juu nilikuwa nimeambia wachezaji kesho naleta.
Mhm.
Nikamwambia fanya hivi. Hakuna do Wewe kuja tu grao.
Okay.
Wewe kama zoezi ilikuwa ni 8 asubuhi.
Eh, Isli pale pale tu.
Isili.
Uh-huh.
So wewe ukiwa umetoka nyumbani umepanga ukifika uchange mpaka mdosi akuje na ufike. Yaani alifika mbele ya watu, yeye alifika 7.
Okay.
So ukiingia hivyo unaona gari ya mdosi imesimama, utafanya?
Obviously uta change tu kwa sababu na baba uko usha imagine.
So of course. Kwanza ilifaa kwanza ukimuona unaona ni do.
Eh, unajua huwa amekaa atuachieve, wacha tu behave ndio atu organize.
Sasa amekaa kabisa. Yeah. So watu wana change kabla waanze tizi, akasema bana, sijapata do but nika hapa na 50,000. At least mkimaliza tizi mtu akienda aache sukari kwa nyumba, mkitoka Nakuru ni watafutie nini? So watu wakatrain, hawakugoma.
Mm. Mhm.
So ilikuwa tu najua vile naweza, mimi nilikuwa namwambia tu, namwambia pia namguide vile anafaa kudeal tuna wachezaji.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Namwambia by the way, kuna game mpaka unapata tuna game tumedraw. Unajua sofa ilikuwanga win pekee ndio allowance. Draw hakuna do, lose hakuna do. But kuna game unapata tumetandika game, maybe tumedraw.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
But tumekosa chance. Yaani yeye mwenyewe anaona hii ni game yenyewe ni luck tu hatukuwa nayo.
Mhm.
Alikuwa anatupa mpaka full allowance. Tunaenda kwa anamwambia unaonaje game? Sema umecheza tufanyaje? Anambia Juu alikuwa anakuja na do za win. So mimi namwambia, since uko na do hapa, sukumia vijana.
Okay.
Na anatoa.
Oh. Okay.
Anatoa. So ilikuwa inaelewekanga.
Oh.
So hizo ndio vitu zilikuwa.
Okay. Okay.
But
How frequent do you talk to him?
eh?
How frequent do you talk to him now?
Lakini ndio anakuanga busy. Si rarely sana unless upatane girao. Cause mara mingi unajua yuko pia Uganda, ukipiga mabiz nini.
Oh, yeah, okay. Kwa sababu nimeuliza hivyo kwa sababu inakaa relationship yenu ilikuwa father and son.
But yeah, of course.
Ilikuwa father and son.
Aliniambia bana, aliniambia naweza kupiga risasi wewe.
Kwa nini?
After amerealize imeenda.
Oh!
Yeah. Aliniambia ndakuua.
Walai.
Namwambia pole daddy. Makosa hufanyika. But ndio hivyo.
FC kwa kaa season moja.
Yeah, nilikaa season.
Ulikuwa na haraka ya kutoka kwa nini? Walikumalizia hiyo signing on fee ingine?
FC. Walinipa. Hiyo nayo.
Walikupa.
So walikuwa na Mumias Sugar.
Na sasa haraka ya kutoka ilikuwa nini na shughuli iko hapo nini uko home?
Wali pia kulikuwa tuna shida.
Buda yako na madhako walikuwa na feel aje kukuona ukivaa jezi ya blue?
So, of course walikuwa happy.
Alafu nini unaharakisha ya nini ya kutoka home?
Kulikuwa na politics, so many politics.
Oh, okay.
Na shida ilikuwa hapo ilinitoa, unajua mahali kuna politics sipendi. Tulikuwa na very good squad yenye tunaweza shinda games. But sasa problem hii mambo ya timu za community, sijui nani yako, kulikuwa na watu wako so in line kwa Ladwa, wengine wako so in line kwa Kasavuli, sijui nani.
Aha. Wewe, okay.
Na imekuja mpaka kwa players. So watu wana influence mpaka players.
Oh, okay.
Unapata camp, kuna players mpaka wako camp ya Ladwa, camp ya Kasavuli.
Oh, makosa.
So mkienda kwa uwanja mnapiga ngoma hata hakuna connection. Unaona? Cause kuna wenye wanafeel wenye wako side ya chairman, juu ni chairman wa team wanataka washinde. Lakini wenye wako side ya chairman wanataka some pull same.
Oh, yeah. Oh, wanataka sisi tunataka to lose ndio chairman akue portrayed wrongly.
Yeah. Aone, exactly.
Oh, yeah.
Unaona? So mimi mpaka tukakaanga chini nikamwambia player, jamaa, nyinyi mmesahau kwa hii contract yetu kuna winning bonus. Wacha siasa ipigwe nje, si tupige ngoma.
Yeah.
Ikaingia ikakuja mpaka sijui ndio Waluya kuna Mkabarasi. Sijui huyu ni Maragoli, huyu sijui ai imefika mimi kitu hata ni udhingi na nikasema natoka hiyo team.
Mbukusu, Maragoli, Mnyore.
Wamekuja mpaka unapata tumekaa kwa hii room hivi. Kocha anani mtu team. Hata unatoka hapo naingia kwa room yako. Hiyo squad ishalikiwa kwa mtandao huko kwa mafans wa FC.
Oh.
Washaanza, oh, huyu hafai kucheza, huyu sijui hafai. Yaani sasa negativity ilikuwa lot.
Okay. Oh, yeah.
Mimi nikasema hapana. Nikasema hii vitu naona hapa hizi. Na ikakuja mpaka ikafika sama hata ilifanya tu nikasema imefika mwisho ile ya ati unajua hapo mnajuana tu, huyu ni Mkabarasi, huyu ni Mtiriki, huyu sijui ni Maragoli.
Sure.
Sasa kwa sijui Maragoli hawezi pasia sijui Mbukusu, sijui mimi sema sasa, mimi nikasema hii sasa si mpira.
Ah, mlifika hiyo kwa playing unit?
Anasema acha niishie. Hivyo ndio mimi nilitoka FC.
Okay. Karudi kwa Kim.
Kaenda Tusker.
Kimanzi.
Nasema siasa zimenishinda bwana.
Yeah, hapo naweza kushinda.
Kwa zingekuwa tu nje sina issue, but imekuja mpaka kwa players. Alafu players walikuwa na feel entitled kwa FC. So unaona hiyo ni issue tena.
Oh, yeah.
Hii ndio team, mi ni mtu wa chama. Alafu sasa unapata wale official pia wana make yani wana influence zile za hata mchezaji kama hata hakuji tizi, hakuna kitu anaweza fanyiwa kwa ni politically.
Oh, yeah. Kwa kikosi lazima kuwe.
Na anafanya lazima akue. So sasa na mtashinda saa ngapi?
Lakini sasa unajua hapo una demoralize mwingine.
Hamwezi shinda bana.
Sure.
So unapata mko na very good players but you struggling.
Oh, yeah.
So unapata tu haikupatii edge.
Karudi Tusker.
Yeah, karudi Tusker.
Tusker ukapiga ukabeba ligi.
Nikabeba ligi na Go TV. Na pia nikaondokea.
Lakini Tusker wanasema is one of the best teams in Kenya kitamu. Umesema signing on fee iko poa lakini salary wana
Yeah, I think the beauty na Tusker ni salary, hakunanga issue ya salary.
Okay.
Ati wewe imekosa na nini. Tarehe 20, 18 kila month uko na do yako. Kwanza December. December unaweza lipwa November tarehe 18.
Aha.
December ikiingia hivi tarehe 12 unasikia tena mshahara wako amekulipa ya December. Ikifika Christmas hata una do bana.
Mapema sana. Mazee ilikuwa ingia mapema sana.
Yeah, hiyo ndio advantage wako nayo.
Allowances.
Yeah, allowance pia by that time, I don't know now, nasikia sijui zilirudi chini tena, unajua mpira yetu ni funny. By that time tulikuwa tunapata pia pesa tu mzuri, win 8,000.
Okay.
Hapo wanakupatia 2K cash. At least fare urudi home 6 kwa account. So unapata mkishinda game kama 4 kwa mwezi uko na ka 24 hapo ukiongeza kwa salary yako.
Oh. Uko fiti. Aha.
So ilikuwa na, so alafu pia insurance cover iko.
Oh yeah.
I don't know kama saa hii iko, siwezi jua. So ulikuwa unaweza weka mpaka familia yako, ukiwa mgonjwa, mtu yako mgonjwa, wewe unatumia tu card.
Ah, hiyo ilikuwa fiti.
So ilikuwa sawa. By the way, hii miaka nilikaa hapo 3, niliona ndio nilifanya kitu pia kwa maisha kidogo.
Okay.
Cause unajua kuna consistency ya salary, so unaweza panga.
Yeah. Oh yeah, unajua sofa, unajua unaogopa kuspend kwa sababu kesho inaweza kosa nini, keja inaweza fungwa.
Unaweza panga kitu. Na hauwezi panga, utapanga kitu hujui itakuja lini. Kwa sababu ukisema utafanya next month.
Yeah.
Next month ni October.
Yeah.
Alafu sasa ulipwe January.
Umerudi kwa mawe.
Mama imekuwa balaa. Unaona, but all in all, but Kadepo alijaribu. Alijaribu sana.
Tusker ukawa fiti, ukajiorganize kidogo.
Yeah, kidogo maisha ikaendelea. Katoka hapo nikaenda Homeboys miezi 6.
Nice. Ukatoka Homeboys ukakuja Mathare.
Nikarudi Mathare pia nikawachia hapo. Mathare by then nilicheza season moja, nilikuwa na 2 years hapo. But nikawacha.
Okay, ukaamua kuretire.
Niliamua. Ilikuwa ngumu by the way.
But Mathare hiyo time ulikuwa mostly, story ni kwamba ulikuwa una give back more kushinda yenye wewe una get back home. In terms wewe ulikuwa yani salary haikuwa fiti nini, ilikuwa tu ni kama ulikuwa umeenda tu kumotivate team ama ilikuwa?
No, haikuwa mbaya pia, but pia allowance zao zilikuwa, pia allowance ziko poa.
Okay.
Zilikuwa poa. By the way, Mathare has the best structures naweza kuambia in this country. It's just that maybe hawana sponsorship ama I don't know nini hufanyika tu, but kama contractual, kama ukiangalia kwa game bonuses, away game tulikuwa tunapigwa 13K, na home game tulikuwa tunapewa I think ilikuwa ni 11K, na haijalishi wapi, hata kama tuko Nairobi lakini tuko away, hiyo jua ni 13.
Hiyo nakubali. Okay. Hey.
Hakuna ati mkicheza Nairobi.
Oh. Okay.
Na pia ilikuanga ukipiga assist una 3K, ukipiga bao una 3K. Na unapata Mathare kufunga bao ikuanga ngumu kwa sababu hata mimi nikiwa kwa chance, nikiwa na 70% chance na mwenzako ako na so, ndampea. Because najua niko na 3, ako na 3K.
Oh yeah.
Na pia hata ukitengenezea mtu chance auze utamnyonga.
Sana umenitoa mahali. Okay.
Mimi nimekuweka kwa soup. Wewe bana, mimi nishajitengeneza soup. Wewe sasa maliza hii kitu tuweke kwa meza.
Maliza tuiweke.
Ndio na Mathare kufunga ikuanga ni problem. Hakukuanga na zile ati unapata mtu ako kwa chance afungi lakini anang'ang'ana spare mwenza.
Okay. Okay.
Ilikuanga hata unaona mtu nilikuwa nifunge pia na imake. Ilikuwa 90% na imake 100% mwenye ako katikati ya goli amalize tu.
Oh.
Kwa sababu ako na 3K, niko na 3K.
Yeah.
So ukipiga game, upige brace, pige na assist, uko na 9K.
Yeah. Hiyo.
Ongeza mimi mlienda away 13K. Hiyo ni game moja uko na ka 20.
Hiyo. Hiyo nayo ndio fiti.
So wana structures poa tu, ni vile I don't know vile vitu huenda hapo.
Yeah.
Kila kitu kina first time. Nakumbuka kuna siku moja wakati unakula wameweka bread hapa na kachumbari hapa. Unaona hizi vitu mbili zinaambatana wapi? Kumbe kuna kasupu kako pale kando, lazima uanze nako ndio ushike, kama Mluya ndio ushike ugali. But ndio maisha, ingia pale tikitaka ufinye ile kitu.
Jemo, wewe na Alan Wanga, the relationship yako iko aje? Kwa it seems nyinyi ni ma good friends.
Nini nafanya unafikiria hivyo?
Si vitu mob. Si before nikutane na wewe nimekuchimba kidogo. Si before show nimekuchimba kidogo na it shows that ni kama kuna venye unapenda sana Alan Wanga. Sijui nini nafanya hivyo kulingana na mimi ama nadanganya.
No, uko right. Ushaona wale wanasemanga kama ni quiet friend ama silent friend. Unajua kuna mnaweza kuwa na friend na mtu but you shouting like kila time.
Yeah.
But kuna watu wanakuanga pamoja but you, yani huwezi realize. By the way, unajua kitu moja hata wajuangi, unajua Alan, kuna vitu mingi sana zenye unapata maybe of course kila mtu ana enemies.
Yeah.
Zenye unapata wanashare na yeye wakijua wanashare na mtu mwingine. Unajua niko na copy. Yeah, ananiambia tu. Same to me of course.
Okay.
But tumejuana of course. Alan by the way is the one player mwenye tumecheza naye almost teams ngapi?
FC,
Sofa, FC, Tusker, Homeboy.
Sofa. Sofa nasikia alikimbia na pesa ya Eli.
Okay, unajua hivyo ndio watu wanaongea kutoka nje.
Nasikia kuna sign alipigwa signing on fee lakini akapiga sign kwingine kaja kula do.
But vile me I don't know agreement vile walikuwa wameelewana na Kalekwa, sitaki kuingilia.
Yeah. Unajua vile tumekupata tutampata pia. Tutampata. Tutakujia hata Western Island. Tutakaa huko Ocha tukutafute.
But kitu mimi najua, sidhani kama Alan anaweza ibia mtu. Aki.
Oh,
Ushaona wale watu mnaweza ambia unaweza ongea kuhusu mtu kitu na mtu yenyewe uchukue gani juu yako useme ah, hii hapana. Maybe niambie kuiba, ah, sidhani.
Okay.
Cause ni mtu tumecheza naye kwanza hiyo sofa, tukakuwa so close and then akatoka, mimi nikaingia Tusker. By the way, hata Tusker mimi ndio nilisign Alan.
Oh, hapo hiyo ni mara ya pili ama mara ya kwanza?
Ya pili akirudi.
Kwa sababu mara ya kwanza kwa yeye anajuanga Alan babake Ghost alimtoa Ocha Kisumu.
Akikuja aende Petro na nini, so
Oh, ehe. Namkumbuka sana mimi alikuwa ananijengea moment.
tuliongea naye sana akiwa Azam, akakam na kitu fani, unajua friends ni friends tu, cause alikuwa ametoka team, of course team alitoka, unajua ilikuwa inamlipa huku, na by that time tukitaka kuchukua ligi, by the way, unajua nikienda kwa CEO shida ilikuwa ni hawezi mlipa.
Yeah, sure. Yeah. Oh.
Unajua challenge ilikuwa ni gani? Cause pesa Alan anaitisha, hata mimi sipati hizo do.
Okay.
Sasa ikakuwa wao wakaona ni challenge zile za kama watasaini, cause mimi ndio nimesuggest na nataka hivi, so wakaona wakimpea hizi do itakuwa ni war kwa hiyo dressing room.
Okay.
Kwanza mimi ndio captain, but yeye anakujaje?
Okay.
Unaona, mimi nikamwambia sio, no problem, mimi sina issue, ongea na Alan, anything atapata. Si mimi kitu muhimu ni tushinde, niko na allowance yangu, nishafanya negotiation kwa contract na nini, mimi nipate yangu yenye atapata mimi, so long as team inashinda.
Yeah. Haikuhusu. Oh yeah.
Imagine, because walishindwa kumapproach.
Okay. Okay.
So mpaka hata the last day akienda kusign anipigia, alikuwa amemwambia akuja, amedinda wajaelewana.
Uh-huh. Okay.
So nikamwambia tupatane haraka, but pia mimi nilikuwa busy, so akikuja mimi hakunipata, but urudi alikuwa ashafika, mwambia bana usitoke hapa bila kusign your contract.
Okay. Oh. Okay, yeah.
You know?
Mtu wako sana. Nimeona unajua ukiona msee ana post mtu, ushampost sana kwa social media.
Akapiga Alan, unaona pia akitoka akienda yeye, by the way alipata kazi kwa county huko akienda Homeboys.
Ni mtu wako. Kakamega akiwa homeboy.
Unajua mtu wa kwanza ukimwambia lete player alitafuta anipigia simu.
Oh, yeye alikuita homeboys. You see brothers. Kumbe
Akaniambia wewe come bana. Tulikuwa bana tukitoka game huko tuna kupumzika, ilikuwa by the way jioni ilikuwa tu tuko pamoja. Pika tunakula. So unajua family ziko Nairobi. So tulikuwa tunakaa tu piga story kila time.
yeah.
So ni jamaa wangu.
Kwa hivyo ni serve right because inaonyesha mmekuwa mabeshte sana. Alikuwa anamjengea moment sana FC.
Jamaa mpoa. Hata ukiangalia simu yangu, the last call I think ni jana ama juzi kwa call.
Akiwa FC no, oh, na alikuwa nilikuwa na much respect for him.
So we do.
So jua FC alikuwa na
Yeah. Jamaa alikuwa striker. Na by the way kitu moja watu wajue Alan, nikiwa by that time nikiwa Sofapaka kabla ya kuja QFC, kabla niende. Do you know tulikuwa tukipatana kwa hivi ilikuwa ni war. Hata mpaka Tusker kwa by the way endo mtafute hata kupatia story. Hata vitu kwa mabesi hivi kwa training hapa Tusker ilikuwa ni war.
Lakini nje ya ground ni wa Morio.
Ai mabest mpaka alikuwa nani unamkuta hivi kwa bwana ni kali. Alafu unajua pia ukilegeza unajua atakuumiza. So unajua ana energy na nini. So ilikuwa pia wewe unakuja aggressive. Ai angalia hivi. Ya, papa unataka kuniua? Anakuuliza. Lakini unajua anakuangalia hivi haongei, amenyamaza zile za na huyu mtu anakuwa hivi, ni nini mbaya na wewe? Hapo unajua pia wewe muongeleshi, umenyamaza tu. But ikitoka hapo ai.
Nini ma bro ma
Mpaka watu wanashangaa, nani walikuwa wanataka kuua na hii grao.
wala ubeste tu ya competition mnajisukuma.
Ai, kabisa. But ni mgai, jamaa mpoa, jamaa mcool sana, straightforward.
Nice. Napenda. Oh, nice. Jemo, uko na 30 plus caps za national team. Umecheza national team more than 30 times, umekuwa called more than 30 times.
I think niko na 38 hapo.
Yeah. So wewe unaweza sema nini kuhusu national team na nini una feel umeachieve na national team?
Okay, ilikuwa kwanza unajua ilikuwa ni honor sana kucheza national team. Na ilikuja unajua ilikuwa pia ni dream. Na wakati nilikuwa naonanga nimeiva siitwi national team.
Okay.
Unajua kitu ya kwanza nilitwanga national team kama nina injury.
Oh,
Hakuna mtu alijua.
na alikuita?
By then kulikuwa Antoine Hey. Okay, for the first time nikiitwa national team, kuna time alikuwa Olaba na Matano.
Okay. Oh,
Ile time walitanga wachezaji 50. Wanakuja mna Hiyo siku unajua nini ilifanyika?
Aha.
Tulikuwa tunakuja direct tunaenda grao kwa kulikuwa na kama trial, so 50 wanataka the best.
Aha. Okay.
Kila mtu anapewa time kidogo, nacheza 11 aside.
Aha.
So mimi hiyo unajua wakati kumeweka kikosi kwa gazeti, mimi si nikaenda.
Mhm. Mhm.
Nilipewanga I think in 7 minutes peke yake.
Aha. Aha.
Nikatolewa. Unajua by that time sijui nilitolewanga mbio bana hiyo grao kwanza na Boni. Boni by that time alikuwa national team.
Nani? Aha.
So kocha akaona kina ambaye nani Olaba akaona huyu mchezaji defender bado mbaya sana.
Ambani ndiye alikutoa mbio?
So mimi nika tizi kuisha.
Eh? Mhm.
Yes, siku tu tumeingia unajua tu kumbe wamesema twende grao kwanza, watu watanemu ndio wataenda camp, waende kwa hostels.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikaona wanaita watu wengi, nikashangaa, okay, nikaona watu wanaita wakasema jina yangu iko, nikafikiria maybe si ndio tu tunabaki. Kumbe tunaenda home.
Okay.
Yaani toka hiyo Kasarani ndio vile nimeingia ndio nimetoka. Mimi narudi kwa nyumba, najua messages zinaingia congratulations kuitwa national team, lakini nisharudi already kwa nyumba.
Ulishachujwa.
So najibu tu lakini
Eh. Eh.
niko home. Sasa kwa sababu siwezi explain.
Eh, wazee.
Hey, nashukuru bana, nashukuru.
Mhm.
Mungu ni mzuri. But nisharudi home.
Yeah.
Unaona? But nikajiambia hapana, ndarudi.
Mhm.
Hapa lazima nirudi.
Eh, ukam through tena.
So mimi nikaanza kupiga tu tizi. Kuna time tukicheza na Red Berets hapa Nyayo.
Mhm.
Imebaki dakika 2, hiyo 209.
Aha.
So nikienda kona, kuna kona ikapigwa.
Aha.
So ball imekuja ile nashangaa niende na mguu ama na kichwa.
Aha.
So ile undecided nikaamua kwenda na kichwa but nikaenda late.
Aha.
So nikabidi ni dive.
Aha.
Ndio nikafikia ball ilienda nje lakini nikaanguka na shoulder nikaumia. Nikatolewa hata kwa ground sikumaliza hiyo game. Nilikuwa kama 10 minutes nikatoka.
Aha.
So hiyo wiki siku train. Tulikuwa tunaenda kucheza na Chemelil hapa, wanakuja tunacheza hapa Kasarani.
Aha. Mhm.
So kufika Friday, sikuwa naenda tizi by the way.
Mhm.
Kitu kaniambia, game ni Saturday, wacha niende tu leo nione vile camp watu wamekaa nini.
Mhm.
So kufika nikajiambia wacha nizunguke kidogo nione vile shoulder iko, ili Monday watu wakirudi nione kama nasikia uchungu.
Mhm. Mhm.
Nikatulia. So Matana akiname team, akaname watu 19 niko badala ya 18.
Mhm. Aha. Aha.
Watu wanaenda camp. Nikamwambia coach, mimi siendi camp. Akaniambia, nataka tu kuwe camp. So wewe ni captain. Haina problem.
Aha.
Wewe utacheza, wewe tulia.
Aha.
So mimi nikaenda camp.
Aha.
Kesho yake alikuwa na name team yake, tukitaka kula tu lunch tukimaliza tutakwenda game ana name team.
Aha.
Unajua kocha akiname team naanza.
Aha.
Akasema hapa kutaendaje? Mimi mwenyewe shoulder haijapona nini.
Ah.
So kumbe ameongea na daktari. Daktari akaja akani strap shoulder, yani ungeniangalia ungefikiri ni plaster.
Aha.
So nikiweka top mtu hawezi jua kama nina injury.
Aha. Aha.
So nikienda game na ile unajua niko na uoga, so sitaki mtu aniguze.
Aha.
So napiga tu touch moja mbili. Kumbe hiyo siku coach wa national team amekaa hapo juu Antoine Hey.
Ehe.
Naona midfielder ni deadly. Anapiga touch moja mbili, moja mbili.
Ehe. Anasoga gusa toka gusa toka.
Nakwambia. Mimi nikirudi kwa nyumba hivi, TM ananipigia bana.
Eh?
Ati wewe nafaa uende camp. Wapi? National team.
Ala.
Imagine. Hivyo ndio mimi nilienda national team mpaka vile nilitoka 2018.
Ehe. Umekuwa hapo.
Hivyo. Nikaenda niko na sasa kitu ilifanya nikienda.
Umebeba CECAFA.
So unajua niko na injury. Na sitaki daktari yuko hapo mwenye ako Tusker sasa hivi pia.
Mhm.
Tumekaa na yeye nilikuwa yeye ukiona ka slight hivi injury umeenda home.
Eh.
So hii ni kitu unajua watu wajuangi.
Aha.
Usiku by that time pia nilikuwa na kagari kingine hapo Karina.
Aha.
So usiku tukishakula dinner mimi naipa camp.
Aha.
Naenda kuona daktari wangu wa team.
Ehe.
Of course alikuwa anafanya night shift, naenda Kenyatta huko usiku ananihudumia, narudi nalala.
Mhm.
Basa uzuri pia Antoine, hakuna siku tulifanya mazoezi ati sijui ngumu ya kukimbia, ilikuwa small sided game.
Mhm.
Sasa unajua hiyo unajua kuibia ni rahisi, kutoguzana na mtu ni rahisi, fanya tu movement kidogo kidogo.
Aha. Eh. Yeah, iko physical
Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu mimi nasikia shoulder ikaanza ikarudi,
Imerudi poa. We kikosi ndagazi.
niko ndani.
Hello. Mmebeba experience yako na Antoine ilikuwa aje, being that alikuwa foreigner amekam huko kwetu ku train team?
Yeah, alikuwa coach mzuri, but issue yangu nilikuwa tu na yeye ni moja. Yeye alikuwa unajua akiwa na certain opinion kwa kama ni coach, okay, Ndio hata kama mzazi unajuanga kuna mtu mwenye unapenda sana. Okay, watu wanasemanga hiyo, but musema haikuangi ati unapenda sana. Hakuna mtu anapendanga mtoto mmoja kushinda wengine. Utawapenda wote, but inategemea nani mtoto gani pia ako close to you. Mwenye kila time anakuja na open, anakuja na open.
Nani pia anakupea attention?
Because tutakuwa nao wote, kuna yule atakuja kuambia shule vile kulikuwa, na kuna mwingine usipomuuliza shule ilikuwaje hata kuambia.
Hata kuambia kweli.
Same na players.
Yeah, okay.
So Antoine felt if unakuwa so quiet na humuengage ni kama una attitude nini.
Oh, okay.
So alikuwa na certain mentality ya kupenda tu certain players.
Okay.
Unaona, wenye unapata vile ataongelesha na nini, kuwachezesha.
Okay.
Unaona, hiyo ndio kitu ilikuwa tu something different kwake, the way alikuwa na manage players. Hiyo ndio kitu mimi ilikuwa inanifurahisha sana. But coaching wise alikuwa coach mpoa.
Okay. Oh, okay. CECAFA mlibeba na Adele.
Adele.
Adele ni nani kwako? What can you say about Adele?
Adele, I think
Kuna picha fulani mmehagiana moja hatari sana nimekutana nayo.
huyo jamaa unajua ana two faces. Moja ya job na ingine ya father figure.
Okay.
Adele unajua ni coach mwenye unaweza die for him.
Okay.
Imagine.
Okay.
Jamaa mwingine hatari sana. So in fact Adele wakati alikuja akipewa, unajua mnakuwa na mambo mingi sana. Wakati ali team akitaka kuname, unajua pia kulikuwa na influence mingi sana. Wakasema wakati alitoa, unajua alitoa provisional list yake, akajaribu kushare na watu, akamwambia toa huyu, miaka zimeenda, sijui nini. So when aliita team, mimi sikuwa kwanza kwa kikosi yake ya hiyo CECAFA.
Okay.
So hiyo December nakumbuka Sofapaka tunaenda huko Wundanyi, tunaenda kucheza game tu za kujibamba.
Ehe, ehe.
So usiku, hiyo siku, na ni funny thing, nikalala tu late. Naona TM ananipigia ati inafaa uende camp. Camp ya national team. Na walikuwa wamekaa camp kama wiki.
Okay.
Wanangoja imebaki siku mbili game zianze za CECAFA. Kumbe by that time kulikuwa Sharif Mohamed, alikuwa Bandari, na Kenga Bandari.
Na Kenga.
Walikuwa wameepa camp. So ikabidi mimi na Miheso Clifton ndio tunawa replace.
Oh. Ehe, ehe.
So mimi nikaenda.
Oh.
So na walikuwa tu honest by the way. So nikaenda game ya kwanza, walikuwa wamebakisha siku mbili waanze. Game ya kwanza mimi nikakaa tu kwa bench. So Musa ndiye alikuwa anacheza, Mohamed huyu mwenye ako polisi ndiye alikuwa anaanza right back.
Ehe.
So game ya kwanza akashikwa na muscle. So ikakuwa hawezi cheza game ya pili, kwa option ni mimi.
Okay.
Mimi si nimetoka hata home. Nimesema hapa kwanza, kocha akaniambia, unajua kwanza, unajua yeye hanijui vizuri kwa sababu ameambiwa sijui. So yeye akaniambia, unajua nimeambiwa juu yako, you know, you all, you can't sijui do nini, sijui nini nini. Mimi unajua simuongeleshi.
Okay. Old, kwani ilikuwa mwaka gani?
Si mwaka 2013. Sasa si sasa amesema sasa si
2030, 2030. Hapo uko old aje? Because now you are 39.
yes. Sasa unajua yeye hivyo ndiye ameambiwa.
Si ndio? Ehe. Okay.
Yeye hanijui. Sasa unajua anapeana tu feedback.
Kwa sababu ukiniambia you are old na sasa uko 39 na 2013.
Sasa ni unajua ma journalist wa Kenya na aliniambia the journalist told me you all sijui nini. Nasema okay. So mimi
Au si journalist, ni makwak. Kwa sababu journalist true tunaambiwa lazima tufanye research, good research na enough research. Ni ile tu si ujudge watu because unamseka wewe umecheza premium ukiwa form 3.
Bas akikuona kila time bas.
So hiyo tuna confuse wewe kucheza sana na miaka yako.
Exactly.
Hatuoni ulianza kucheza ukiwa mdogo.
Imagine.
Yeah.
By then nilikuwa sijui 18 ama 17 ama 15, 16 nikiwa form 2.
Kwa sababu unaangalia
So unaona So wakikuona hivyo around, huyu ame
so umekuwa mzoefu, experience imekuwa. Tuache confuse, tuna confuse experience na uzee.
But mimi nikajiambia anyway, so jamii anaongea tu, mimi siwezi respond.
Huwezi respond.
Nikamwambia, nikajiambia zile za mimi sina pressure. If at all kwanza nimekuja tu kama option. So mimi nitacheza tu ball kujibamba. Unaona?
Yeah.
Yes, tukaenda kucheza na second game yetu, tukacheza na Southern Sudan, tukashinda 2-3-1. Nakumbuka hiyo ndio timu ilitufunga peke yake. So tukienda kucheza na Nakuru, ngoma nilipiga, mimi nilipiga mpaka tukienda kucheza na Nakuru, si Musa alikuwa amerudi. Tukicheza na Zanzibar, akakaa bench. Katandika ngoma hapo tena.
Ukaiwahi.
Tukaenda quarters na Rwanda. Musa tena bench.
Wewe uko ndaka.
Niko ndani. Semi na Tanzania.
Uko.
Niko ndani. Unaona, so ni coach anajua ku psych players. Naweza sema ni coach by the way amefanya nikapata pesa nikicheza national team for the first time.
Okay.
Kabisa. Alikuwa wachezaji first.
Okay.
Lazima walipwe. Unaona?
Okay.
Na by the way hiyo CECAFA unajua Tukicheza na Zanzibar na Nakuru, tulipeleka game kimakusudi huko kwa sababu Nairobi mafans walikuwa wanatupiga pressure. Hata ile tulicheza ya kwanza tukidraw na Ethiopia, ni fans tu.
Oh.
Wanatukana tu players wame miss chance, sijui nini nini. So tukasema tupeleke watu tunapenda.
Okay.
Nakuru afurahi imejaa hivi. Na tulishinda 2-0 nakumbuka. Bao hata kama haikuji, watu wanachia tu.
So Nakuru kulikuwa na love kubwa sana kushinda Nairobi.
Kubwa sana. So tukishinda, unajua tulikuwa pool moja na tulikuwa sisi Ethiopia, Southern Sudan na timu gani. So ikakuwa kwanza tukatie na Zanzibar wenyewe. So tukatie na Zanzibar. Point same, wamefungwa pia moja. So ikakuwa ni coin inatupwa ndio wajue number 1 na number 2. Nakumbuka mwenye anakuwa number 1 anakutana na Uganda semis, quarters.
Yeah.
Na tulikuwa hatutaki Uganda hata kidogo.
Kota.
Sasa hii coin.
Nasema walikuwa mashini mbaya.
Na Uganda huko unajua wako number 2, 1 Rwanda ndio wanaongoza.
Okay.
Coin kutupwa bana. Tukakuja number 2. Tuna meet Rwanda tukapumua.
Okay.
So tukapeleka Rwanda Coast. Tukasema tuwapeleke kwa joto huko tuwakimbize. Mimi nakwambia, alafu unajua semi zote kota zote zilipelekwa huko. So game ya kwanza ikachezwa Tanzania, Uganda saa 8. Uganda wakashinda, yani Tanzania wakashinda, wakapiga Uganda.
Na Tanzania kachapa ingine.
So si tukicheza game yetu na Rwanda, si coach wa Tanzania yuko hapo. Na Rwanda walituleta hiyo game. Wewe. Yaani wanatukimbiza, si tumepeleka tu wakimbize. Hao ndio walitupeleka kwa hiyo jua. But tukashinda 1-0. Tulifunga, tulipata pena kama imebaki 10 minutes. So na vile watu walikuwa wamejaa, Nyamweya akasema tucheze semi huko na Tanzania. Kwa sababu anaona crowd, pesa.
Oh.
Tukaambia coach, hawa Tanzania weather hapa na Tanzania ni same.
Ni same kabisa.
Na kama Rwanda wametukimbiza hivi, hao Tanzania watatuua. Sasa kumbe coach alisikia coach wa Tanzania akisema Kenya there is no team. Akaona anapata tu walkover kwenda finals.
Oh, okay.
So hii kitu ikaruka kwa masikio ya coach.
Adele.
Coach alikula moto. Akasema this coach ana respect nini. Akatoa game Mombasa akasema tucheze huku, tuwapeleke Nairobi kwa mvua, mvua ilikuwa inanyesha huko. Tukapeleka Machakos game saa 10. So mvua naye ikanyesha zaidi, uwanja haiwezi chezeka. Si game ikarudishwa Nyayo usiku saa 1. So si tukarudi. Unajua tu kuenda kwa rooms, tukaenda kwa gym, akatupeleka kwa gym bana, tumekalala kwa floor.
Adele.
Kocha anaongea. Sema, better their mother cry than your mother cry.
Ati better their mother cry than your mother cry.
Cry than your mother cry. This is your country. Fight for your jersey, fight for your flag. Aliongea. Mimi kocha aliongea, nimelala nikaamka naongea nikasema, kunaendaje huko bana? Na ametuambia, win this game semi final, lose in the final, I don't have any problem. But win in the semi final.
Okay.
Beat Tanzania.
Alikuwa amemwambia hasira yenye ako nayo, alikuwa ashaambia coach kitu amesema.
Sasa ashatuambia.
Oh,
Mpaka ametuuliza bana, ametuuliza defense nani ana kiatu mzuri, kama una screw tafutiwe.
Kazi ipigwe.
Ameongea, ameongea, ameongea. Your girlfriend will come. Your wives, your dads. Coach aliongea. Na tuko na ghost hapo. So tukaenda game. Game saa 1. Tukaenda bana, mvua imenyesha pia Nyayo. Kila mtu uzuri siku naye, si mimi tulikuwa nimejibebanga, nilikuwa na raba na screw. Hiyo siku na kila mtu akapatikana defense, kila mtu ana screw. Mimi, Atudo, Kalaba, Abud, Omar, wote screw. We. Tumeenda pale kwa tunnel. Unajua by that time Tanzania unajua walikuwa na kikosi yao yote ya AFCON. Sisi tulikuwa na local players tu, lakini hao walikuwa na kina Samatta na Ulimwengu.
Okay.
In fact walikuwa wanacheza qualifiers. So yote ilikuja. Kina Ngasa.
Okay. Mrisho Ngasa.
Wanatuangalia hivi bana, pia wametudharau. Na sisi tumejiambia hawa hawajui nini inawangoja. Mimi nakwambia tuliamua dakika 10 za kwanza kutembeza shoes, tulipiga kiatu. Do you know, mimi dakika kama ya 5 nilikuwa na yellow. Na unajua pande yangu ni Ngasa hapo na ana speed. So wenzake wakamwambia kwa bench nishapata yellow, akuje nipate red. Kumbe kocha amesikia.
Oh.
Akaniambia don't worry, take even red. Huyo ni kocha anakuambia utafanya nini?
Amrouche.
Mimi nakwambia alikuwa na hasira na Watanzania bana.
Yaani alikuwa na hasira na wachezaji mbaya.
Tukawapiga moja ya uchungu.
Moja na tena bao mtu amewafunga afungangi. Na tena kutoka karibu katikati ya Teddy Akumu alipiga, hey, si Miesa alipiga akapiga, I think ilikipa akapanja ama zilipiga chuma ikakuja second ball ikapata na kuja mbio.
Nani? Teddy Akumu aliwapigia hiyo bao.
Aliweka weight kwa hiyo ball. Hey.
Kwa uzi.
Alafu unajua kulikuwa kumenyesha neti na ulikuwa unaona tu maji kwa neti huko.
Oh, unaona neti imeshake.
Ah, ilikuwa bao safi. Sasa tukatoka hapo finali. Sasa ametuambia nyinyi shindeni semis, finali hata mkilose mimi sina problem.
Sina shida.
Time imefika bana. Jamaa akatugeuka. Hey, it doesn't make sense. Coming all the way and kama hey, man. Hey. Kamwezi ametoka tu kwa sema no, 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 no.
Anajua kucheza na mine.
Yeah. Asema your president Uhuru Kenyatta will be watching. Na tulikuwa tuna celebrate 64th birthday.
64th ya nchi.
Yeah, hey, nchi, sema haiwezi win lazima.
Pigeni hao watu.
Nothing else. Hey. Tena pressure imerudi.
President anakuja grao.
Lakini uzuri tukashinda 2-0.
Wala. Ah, huyu ni coach mzuri.
So yeah, alikuwa poa, alikuwa mzuri.
Nilipenda juzi alikam kwa visit, tulikuwa part of kikosi yake, akakuja ka meet his old boys juzi, si ndio? Akakuja. Ndio kwa maana nimekuuliza how was that hapo unaona coach, I think ndio the first coach nimesikia labda imefanyika na sijajua, alienda amekuja kwa around akapigia maboys wake. Niliona wewe ulikuwa kwa picture, Paul Were, nani nani.
Yeah, yeye, I think ilikuwa generation yake. Kitu moja na yeye ana believe watu wenye wanakuwa so true to him.
Okay.
Like watu wako focused na watu wanapiga shughuli. Yani wewe kama unacheza ball, wewe piga ngoma, watu ni mtu apendi mtu ana two sides.
Okay.
Like unamwonyesha hivi maybe apendi vitu za chini chini, anapenda what straight.
Okay.
So ukiona hao aliita hiyo kikosi, ni kikosi pia ilimweka mahali.
Oh yeah.
Cause walielewa kitu anataka. Na alikuwa ni jamaa, unajua jamaa mfani sana by the way. Watu hawajuangi watu walikuwa wanapigana na yeye kwa nini.
Ah.
Ah, yeah. Huyo jamaa unajua mchana yeye usiku, mchana ndio analala.
Okay.
Usiku halali. Usiku anapanga vitu zake.
Na sasa zoezi mna train saa ngapi?
Mchana sasa unajua asubuhi, mchana ndio analala sasa.
Oh, mkishamaliza zoezi anaenda kulala.
Na kulala usiku anatembea hata saa 7 mnaona ako camp. Jamaa bana. Simu, yani movie ataweke hapo movie na kesho yake atauliza maswali nini iliendelea.
Oh.
So lazima tu focus kwa hiyo movie.
Ah.
Na movie zake ni za horror, za war. So nadhani pia alikuwa anatumia hiyo part ya time.
So mko mna watch movie za horror?
Bana, unajua movie zile watu wanakatana mapanga. Mpaka saa zingine mnatoka kwa hiyo room mbio. By the way, movie zake hakuna ati ilikuwa ni war. So nadhani maybe ilikuwa pia inatumia ka spirit ka fulani kanaingia pia kwa players.
Jemo, hii journey yako imekuwa long, imekuwa na ups and downs, imekuwa na disappointments na kila kitu. Kuna boy pale nje kwa wale wenye wana train. Hawajaisikia story yako. Wanakuona ngapo wanafikiria wewe uli make it be soft.
So,
Hebu bonga nao.
kitu mi najua, kiball hata kama ni life, kila kitu ni safari, lazima ina ups and down. Kitu muhimu ni you need to focus, lazima ukuwe na objective, unataka kufika wapi. For me, by the way, dreams nilikuwa nazo zote, naweza shukuru Mungu sana zimeweza kutimia, kwa sababu nilikuwa na dream ya kucheza Premier League. By the way, nikiwa high school, nilikuwa nashabikia Kenya Breweries by then, Tusker FC.
Oh,
Mpaka hata kwa kiti nilikuwa nimeandika, nilikuwa nasema siku moja nitacheza hii team. But luckily nilikuja nikakuwa mpaka captain, nikashinda double nao same year.
Okay.
So ni lazima ukuwe na dreams, work towards those dreams, na pia omba God kila time. Na kitu muhimu ni discipline pia. Discipline inamaanisha ni whatever you do when people are not watching, unaona? Yeah, very key. At the end of the day, hiyo ndio kitu maybe utakuja ku harvest. So ni very important we have friends, but again tuko na different dreams na visions, so stick to your dream. Angalia mahali umetoka na mahali umeenda. Si rahisi, of course kuna ups and downs. Same kama barabara tu, kuna milima na mabonde. So I think in the process zikihappen zinakuanga tu pia zinakuprepare for success. So inakuanga ni how focused you are, na pia resilience yako kama iko top, na pia kuwa tuna njaa ya kusucceed. Mi by the way, kwa maisha yangu hata ukiniona hivi sifikiriangi kitu ingine, niko na Kuna vitu mbili nakuanga na fear ya kufail. So it makes me work more harder because I want to succeed.
Okay.
So always mbele, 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 whatever unaona ina value, ina bring something in your positive in your life, then go for it.
Go for it.
Ukiona pale we chomoka bana, lazima uifikie. It's just inaweza kuwa leo, kesho, kesho kutwa, a year, 2 years, 5 years, but kama una focus na una move, itakam, itafika, so long as unaomba God ukuwe mzima. Yeah.
Yeah. Mazee, tumekula time yako sana, tume intrude ofisi yako sana.
No problem.
Tusema watu tuseme tu asante for today.
Iko sawa?
For just today though, because we will come again.
For today. Mnakaribishwa anytime.
Tutaka.
Mnakaribishwa pia, mkikuja next maybe tutajaribu, kuna mkuja time ya chai pia. Itakuwa sawa, iko pale chai iko, lakini sijui kama sasa mtakunywa chai. Feel free.
Tutakam.
Hapa ni feel free kuwa home.
Thanks kwa kutu inspire. Thanks kwa your time pia between, because you are busy. Umekaa mjuzi kutoka away nini tena umekuwa uko na schedule refu, but asante sana my guy.
Nashukuru.
Tuna appreciate sana.
Sawa sawa.
Au sio?
Sawa, karibu tena.
Asante jo.
Haya.
I say, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment. Mimi naitwa Mike, nimekuwa na Jemo, director yangu pia anaitwa Jemo na Sedo. Tupatane kwa the next video. Au sio? As in ukiamua kutoka, we toka. Na usiwahi ogopa kunoka. Ni either uambiwe enda ufukuzwe, but in most cases utakaribishwa. Na hiyo ndio life. Hebu subscribe.